Wafilipi 1 mstari wa kwanza utaona kanisa la kwanza walijua hilo. Watu waliishi makanisa, watu walikuwa ni watakatifu, sio kwa kuiga, sio kwa, na walijua hilo. Hata Paulo, wachungaji walijua hilo, walijua hilo kwamba na watu wa kawaida tu walijua kwamba akiwa Mkristo maana yake nini. Akiwa kijiita tu Mkristo, akihamia kwenye Ukristo, akatoka kwenye Ufarisayo, kwenye Sadukayo, akatoka kwenye dini nyingine, anapomfuata Yesu alijua anapoitwa Mkristo maana yake ni mtu ambaye ameokolewa, ni mtu ambaye anatakiwa kuishi maisha ya utakatifu, ni mtu ambaye anatakiwa kuishi maisha ambayo yako mbali na dhambi. Na ndivyo ilivyo hata zamani. Zamani mtu akisema nimeokoka, watu wote walijua huyu mtu ameepukana na ugomvi, ameepukana na ulevi, ameepukana na uzinzi, ameepukana na anasa na tamaa za kidunia, ameepukana na uchafu wa dunia. Na kwa hiyo watu wote walikuwa wanajua na walikuwa wanashangaa, hii hata huyu ameokoka, eti fulani naye ameokoka, fulani ameokoka, utaweza kuishi maisha ya utakatifu. Walijua mtu anaposema ameokoka, maana yake ameamua kuacha dhambi. Amen. Anaishi maisha ya utakatifu. Na makanisa ya namna hiyo yalikuwa inaitwa ya kilokole au ya watu waliookoka. Walijua hivyo kwamba nimeokoka, mimi nimedhamiria kwenda mbinguni, na ili niende mbinguni ni lazima niishi maisha ya utakatifu. Tofauti na leo, mtu tu anaamua tu yeye ni Mkristo, ni Mkristo. Hata akiambiwa habari za wokovu wala haelewi. Haelewi. Na hata mtu anaenda kwenye majengo ya watu wanaokusanyika, watu waliookoka, lakini bado anafanya kila kitu. Anafanya kila kitu. Kila kitu anakifanya. Hakuna tofauti ya mtu aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Sasa kanisa la kwanza lilikuwa hivyo. Wafilipi 1 mstari wa kwanza, maandiko yanasema Paulo na Timotheo watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu waliopo Filipi pamoja na maaskofu na mashemasi. Walijua hivyo watakatifu. Amen. Amen. Wakolosai 1 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili, maandiko yanasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yake, kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo walioko Kolosai, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu. Hiyo ndiyo kweli kwamba pasipo kuishi. Sasa hiyo ndio kweli sasa, watumishi wa Mungu, kwamba mtumishi wa Mungu, mtu yeyote aliyeokolewa lazima aishi maisha ya utakatifu hapa duniani, na ajue kabisa kwamba mtu hawezi kwenda mbinguni pasipo kuishi maisha ya utakatifu. Na ndio maana pia katika Waebrania 12 mstari wa 14, Waebrania 12 mstari wa 14, maana inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Amen. Hakuna mwanadamu yote atakayemuona Mungu akifa pasipo utakatifu. Kwa wale wote ambao wanatuambia ukifa tu ndio unapata wokovu, unapata utakatifu, sasa hao ni manabii wa uongo na ni watu ambao hatustahili kabisa kuwasogelea, hatustahili kabisa kuwasikiliza, hatustahili kabisa kuamini hata kidogo. Hao ndio wahubiri wa nyakati za mwisho ambazo maandiko yanasema nyakati za mwisho itakuwa ni nyakati za hatari ambazo watu kwa makusudi au kwa kutokujua watakubali kutumiwa na shetani, watauza nafsi zao kwa ajili ya kumtumikia shetani na kupotosha watu wa Mungu, watu wa Mungu. Na ndio maana usipoijua kweli unaweza anza kudanganyika hata katika nyakati za mwisho ambazo watu wanafikiria tu kufanya kazi, kutafuta pesa, kutafuta pesa, kutafuta pesa. Mwisho wanakutana na manabii wa uongo wanaowaambia watu ushirikina, waingie kwenye ushirikina, na mwisho wote wanakosana Na Mungu wao wa mbinguni. Amen. Amen. Na kwa hiyo watu ambao wameokolewa, ambao wanaishi maisha ya utakatifu ni pamoja na wachungaji, mashemasi, viongozi, watendakazi. Mtu yeyote ameokolewa anatakiwa aishi maisha ya utakatifu akiwa wapi? Akiwa wapi? Akiwa duniani. Kwa hiyo kazi ya shetani sasa ni kuwadanganya ulimwengu wote, na si wawili, si watatu, si watu 10, si kijiji kimoja kama tulivyotangulia kusema, si nchi moja, dunia yote. Ndio maana Biblia inasema njia iendayo upotevuni ni pana, na wanaoiendea ni wachache, ni wachache, ni wengi. Kwa shetani anafanya kazi kwa umakini, kwa uelevu au kwa ujanja wa hali ya juu sana, ili kupotosha dunia yote ipate kumkubali. Na shetani anafanyaje kazi ya uongo, kudanganya ulimwengu? Kama tulivyosema, shetani ana idara kama ambavyo Mungu ana idara zake za utendaji wa kazi. Na shetani ana mapepo kama vile ambavyo Mungu ana malaika wema. Wote hawa wapo kwa ajili ya kudanganya ulimwengu. Wapo kwa ajili ya kudanganya ulimwengu. Biblia inasema mapepo wanafanya kwa viwango vikubwa sana vya kudanganya ulimwengu. Katika Wafalme wa Kwanza utaona hapa maandiko yanaelezea juu ya mtu mmoja Ahabu. Ahabu ambaye alikuwa anaaminika katika ulimwengu wao. Alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni kiongozi. Shetani anamuingia Ahabu ili aweze kutokuzungumza ukweli na azungumze yadanganyayo, ya uongo, aseme ya uongo. Wafalme wa Kwanza 22 mstari 20 hadi 22. Wafalme wa Kwanza 22 mstari 22 au 20 hadi 22. Maandiko akasema, Bwana akasema, ni nani atakaye mdanganya Ahabu ili akwee Ramothi Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele ya Bwana akasema, mimi nitamdanganya Bwana, nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Amen. Amen. Ndio maana lote tunalojifunza hapa lipo kwenye maandiko. Tuzungumze tu kwa akili zetu. Kwa shetani njia anayoitumia ni kutafuta wachungaji, ni kutafuta mitume, ni kutafuta manabii, ni kutafuta viongozi wa dini ambao watasikilizwa. Shetani atawapa uwezo, atawapa umaarufu wa kuwafanya watu wawafuate, wawasikilize. Atawapa uwezo wa kifedha, watakamata uchumi, kwamba chochote atakuwa anakihitaji atakifanya ili kumsaidia katika udanganyifu wake. Atakuwa na fedha kila mahali, atakuwa na fedha na ya kudanganya watu. Atatumia sauti yake, atatumia mahubiri yake, yatasambaa nchi nzima, yatasambaa dunia nzima kwa kudanganya watu. Kudanganya watu. Kwa shetani anatumia pepo anayeingia kwa manabii wote, na hao sasa wanapokuwa wameingiwa na pepo wa uongo wanaitwa ni manabii wa nini? Ni manabii wa nini? Ni manabii wa nini? Ni manabii wa uongo.